Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye Vijimambo hii leo. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikupashe kwa kiduchu tu baadhi ya maeneo ambayo yalifika, na kuna mambo wasema visanga na vimbwanga ambavyo vyatokea katika maeneo tofauti tofauti. Niruhusu nianzie moja kwa moja katika eneo la aitwa Shivanga kule Malava, na kabla niende Shivanga nikaanzia eneo la Kamwenje. Kamwenje iko kule Nyeri. Naam, Kamwenje kulitokea kisa hiki ambapo basi kuna mapasta walishikana, wachungaji ambao basi wa eneo hili walishangaza mama pima mmoja wa eneo hili aliwashangaza wateja wake alipowaarifu kuhusu shinikizo alizokuwa akipata kutoka kwa mapasta wakimshawishi kuachana na biashara ya kuuza pombe ili wasikose washirika. Yaani mama Pima anasema, hey, mapasta wananisukuma. Wanamsukuma nini? Eti acha kuuza pombe. Naam, mapasta wa makanisa mbalimbali wamekuwa wakija hapa wakinirai kuachana na hii biashara, wanasema makanisa yao hayana watu kutokana na ulevi. Mama Pima alidai. Alifichua kwamba mapasta wengine walikuwa wakiwatuma wandani wao kwake kumbembeleza aache kuuza pombe. Swali najiuliza, huyu mama Pima anasema ukweli kwamba mapasta wanakuja kwake kuomba kwamba aache kuuza pombe? Naam. Ana sababu za kudanganya? Why? Naam. Na ukiangalia kwa upande mwingine, na kweli pasta nao wako sawa kwenda kumwambia mama Pima kumbembeleza eti aache kuuza pombe, maana hata huyu akiacha kuuza pombe si mwingine ataanza kuuza. So what happens? The best thing nafikiria ni kuomba kwamba hiyo kitu ikose. Unajua, we have power, there is power in our tongue. Mbona wasiombe tu akikemea hiyo? I remember kuna pahali fulani tulikuwa na mtu fulani akakuja akafungua just opposite pahali ambapo nashiriki kanisani. Mtu fulani akafungua kikalt fulani, kile kitu fulani ambacho ni si cha kuabudu Mungu, na amekuja tu hapo next opposite. Wakati mmoja tuliomba tukakifunga. Na pastor akasema, alikuja tu akatuongoza tukiwa kwa maombi, akasema tufunge hii kitu. Hii kitu hii si ya kumtukuza Mungu. Kama ni ya Mungu ibaki, kama si ya Mungu iende. Sisi one week down the line, si hata tumesahau, tukapata ilifungwa. Walihama. Kwa hivyo nashukuru Mungu. Kwa hivyo basi popote pale ulipo, nafikiria the best thing ni kuomba, na Mungu ni mwaminifu. Haya, ikitoka pale basi kumbuka eneo la Kamwenje kule Nyeri, na nikumbushe kwamba kama ni mara yako ya kwanza, samahani pale, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutizama pale, usiondoke hapa kabla usubscribe. In fact sasa hivi chini hapa tu, hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link hapa juu and share, no click notification bell kwa hapa kando kuna alama kengele. Usiondoke kabla click notification bell, alafu weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo narudia tena, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako hapa chini, click notification bell, nitakuwa vema zaidi. Naam. Nikitoka kule basi nikavuka mpaka eneo la Shivanga kule Malava. Watu wa Shivanga kule Malava. Naam. Kuna polo mmoja aliyejaribu kumrushia mistari mrembo mmoja wa hapa. Hakuamini baada ya demu huyo kuandamana naye hadi dukani na kumnunulia viatu vipya. Hey! Naam. Jamaa huyo aliyekuwa amevalia viatu vilivyochakaa alibaki kinywa wazi mwanadada huyo alipomshauri kujipanga kabla ya kukimbilia wasichana wa watu kuwatupia mistari. Hey, Slayqueen. Haya, alisema hivi: usidhani nimekununulia viatu kwa sababu ni nakupenda. Nimefanya hivyo ili kukuchanua ujue kwamba mwanaume lazima awe nadhifu kabla ya kukimbilia mrembo yeyote. Jamaa aliambiwa. Jamaa alikosa la kusema na kwenda zake aking'ara kwa viatu vipya. Swali nauliza, angalikuwa ni wewe jamaa, hizo viatu ungechukua? Maana mwanadada huyo jamaa ameenda akapata Slayqueen, supu ako sawa, dada mafuta imemkubali, nguo imemkubali, figa iko sawa, kila kitu. Alafu sasa akafika mahali kumrushia mistari akasema, ai dada, huyu angekuwa ni mke wangu kwa nyumba ningekuwa nimetosheka, nimeridhika. Kwa hivyo akimuona hivi nani Slayqueen? Dada akamshika mkono, kuja twende hivi.
Akamwambia twende tufuatane. Wakaenda. Duka lilikuwa hapo, duka nzuri tu la kuuza viatu vya maana. Akaenda akamwambia jipime hizi viatu, akajipima akavaa. Alipovaa akamwambia mwanaume ni kung'ara bwana. Kwa hivyo jipange kwanza kabla uapproach kina dada. Kwa hivyo mwanaume ni kujipanga kwanza kabla approach kina dada. Akiwa ni wewe utadu. Yaani mwanamke ndio amekupa viatu ndio, lakini msoma anakupa na akalipa. Akasema si kwamba nakupenda, nakufunza tu. Na kama ndivyo ni mafunzo. Nafikiria mtu ambaye atakupa funzo na akufanyie kitu practical si ni vizuri? Pokea, chukua, kwani itaandikwa jina yake. Naam, lakini pia ana nia ipi kupatia? Inaweza kuwa ni mazingaumbwe, chunga sana. Ni vema kama ni mlokole, be very careful. Naam. Kutoka kule basi nikavuka moja kwa moja nikafika eneo la Boitoko Noin. Boitoko Noin, kuna jamaa mmoja wa hapa alikatiza likizo yake ushago alipopata fununu kuwa wakwe wanapanga kumkabili kuhusiana na mahari ambayo hajalipa. Kulingana basi na mdaku ni kwamba jamaa huyo alikuwa bado na wiki 2 za kutulia ushago, lakini habari hizo zilimfanya ahepe. Alisingizia kuwa mdosi alimtaka afike kazini haraka na kujigamba kuwa ameitwa mapema kwani yeye ni tegemeo kazini. Yaani umesikia jamaa alikuwa bado akae nyumbani, alikuwa na mwezi mzima. So amekaa 2 weeks. So alikuwa bado akae another 2 weeks nyumbani kabla arejee mjini. Lakini akasikia fununu, wakwe wanapanga kuja kuitia mahari. Akajua hapa, lakini kwani kulipa mahari ni vibaya? Si ulioa na si mliagree kwamba utalipa, si ulipe. Punguza bana, lipa mahari. Kwa hivyo popote pale ulipo, si vema, lipa mahari. Kama unayo lipa, na nasikia unafanya kazi, save, jipange, lipa pole pole. Hawajakwambia ulipe yote, lipa pole pole. Unahepa, yani anahepa nyumbani kwa sababu ya kulipa. So utahepa mpaka lini? Utahepa mpaka lini? Haya, niruhusu niachie pale. Nikitoka pale eneo la Boitoko Noin, nikafika eneo la Ganze, Ganze kule Kilifi. Ganze Kilifi, kuna vitisho vya jamaa wa hapa vya kujidhuru iwapo demu wake angemtema. Hazikumshtua wanadada huyo aliyemwambia atabaki akifurahia maisha. Naam, anamwambia hivi, kwani ukijidhuru dunia itaisha? Nitabaki tu nikiendelea maisha. Mtu ambaye kwa sababu umekataliwa na msichana, umekataliwa na mwanaume, unafika mahali unafikiria kujiua. Wacha nikwambie, unapojiua in fact unamsaidia. Kwa nini? Kwa sababu ukijiua utamwacha sasa akiwa duniani ajibambe kweli kweli. So mbona ujiue? Kujiua shouldn't be an option. Kuwa hai. In fact mtu akikukataa kwa sababu huna kakitu, work hard, pata kakitu, mwaibishe kwa kufaulu in life. The best revenge you can give somebody ambaye alikukataa juu hauna kitu, mwanamke ama mwanaume alikukataa juu hauna kakitu, huna pesa yani. Faulu in life. Ambia Mungu akusaidie kufanikisha maishani. Ukifaulu, that's the best revenge utampa. Siku moja unapita ananyeshewa na mvua, unampatia lift. Hiyo si ni kiboko tosha? Hiyo ni sawa. Naam. Nikimalizia basi kutoka pwani, nikimalizia eneo la Mtwapa kule mjini, Mtwapa mjini, kuna kalameni mmoja wa hapa aliaibishwa na demu aliyedhani anampenda mbele ya marafiki wake. Mwanadada huyo alipomwambia kwamba hatoshi mboga chumbani. Anamwambia tu live live. Naam, jamaa na marafiki wake na mademu wao walikuwa wakijivinjari katika club moja mjini. Demu alipolewa na kumwaga mtama mbele ya kuku wengi. Anamwambia, wewe mwanaume aina gani? Huwezi kazi. Wewe ni bwege. Ukiambiwa hivyo utadu. Aledi anakuambia mbele ya watu. Na kwa mfano iwe sasa ni ukweli. Kwa mfano tu. Kwa mfano iwe ni ukweli. What you ama hata hujui. Ai, surely who does that? Hapo umemaliza ego ya huyo mwanaume, umemuua. That is not right. Anyway, mambo yanafanyika kwa haya mahusiano. Mambo yanafanyika. Mungu akusaidie akupe kwako ambaye basi mtakuwa mnatoshana tu, mko sawa. Nitakuwa vema zaidi, au sio? Haya, ni katika pita pita za kwangu. Mimi hapa ni VMM kipenda Victor Mado Mandala, nikisema kwamba kuishi kwingi kuona mengi, na kutembea kwingi je, kuona mengi zaidi. Hakikisha kwamba umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, kuweka comment yako hapa juu, na Mungu akutende wema. Shalom, God bless you and bye bye.